Bado tumeweka kambi hapa Mipeko na tupo kwenye tamasha kubwa la Mipeko Festival, na mbele yetu ni kocha ambaye yupo katika academy hii ya Mipeko Academies na atatuambia ni namna gani ambavyo wanafanya kazi na Mipeko Academies ambayo imejoin na under 20 junior pamoja na veterans wenyewe. Atatuambia ni namna gani ambavyo wanaratibu mambo yao. Kocha, upo vizuri?
Niko vizuri, habari saa hizi?
Mimi niko vizuri kabisa kocha, tuambie jina lako.
Mimi naitwa Hamisi Abdalla Timbe, ni kocha wa Mipeko Festival na nashukuru wa mwito wa leo kwa kuja kutufia jambo letu. Sisi changamoto kubwa, kwanza natoa hongera kwamba timu yangu wa under miaka 12 wameshinda, wamepata kombe. Under 20 wamepoteza na wachezaji wengi, lakini kikubwa tunaomba supporter. Kama ujumbe utafika ngazi ya juu, wajitahidi tupate supporter kwa sababu na vijana wengi hapa tunafanya mazoezi na uwanja wetu kama ulivyo. Kwa hiyo tunaomba katika taarifa hizi zifike juu, waje hapo watu waangalie jinsi gani ya kusaidia. Tuna vipaji vizuri vya mpira, watoto wengi tunao, lakini njia za kuwapitisha tunakuwa hatuna. Sasa hii nafasi tuitumie kwa kuwatangaza watoto wetu kwenye njia za mpira ili zisonge mbele.
Kocha, ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani kuwa na academy ambayo unafundisha junior pamoja na under 20?
Ni kazi ngumu mno na tunakumbana na matukio mengi. Kwanza mimi nilikuwa ni wilaya ya Temeke, shule ya msingi ya Makumbusho na Mwananyamala. Pale pana uwanja katikati, mimi ndio nilikuwa nafundisha pale mpira. Nimehamia huku na mwaka wa 6. Uwanja ulikuwa hata ufanyii mazoezi. Lakini mimi ndio ikawa chachu kwanza kutengeza watoto mpaka kupata timu zote hii za maveterani, senior na zingine. Mimi ndio chachu kubwa, ndio maana mkuta kila kitu mimi nilikuwa mwasisi hili jambo. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuja, tunakutana vituko vingi. Wazazi nao wagumu, saa zingine timu atakaitoke ni sehemu kafanya try, tunakuwa na mazingira magumu. Mtoto mpaka inakuuma, unamuona mtoto yuko vizuri, anajua try umpeleke sehemu, mazingira mako magumu. Lakini kama tutampata mfadhili akanatupush kitimu na vijana, jambo toka tunapata mpira hatuna, jezi ndio tunacheza hizo mara mbili mbili. Kwa hiyo tunawaba vitu vingi na vijana tunao. Na mtoto anapopenda mpira ana vitu vingi anaacha nyumbani. Ile saa 10 baada ya kutembea katika mambo mengine akijinga jinga kiuni, akija hapa uwanjani akinyumbani kachoka, anafanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo mimi nashukuru na naomba mtusupport nafasi ije juu kwa vijana kutoka kucheza mpira.
Kwa upande wako kocha, ushiriki wa wazazi upo vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu ushiriki wa wazazi, katika wazazi ambao nilikuwa nao kama 70, yani wazazi naweza nikasema kama watano ndio wanajitoa. Sio wote. Na hii ni kanda niliyokuwa nayo inaitwa kanda ya nani ya Mkuranga. Kidogo mtoto ukimwambia swala la mpira, mtoto anaweza kastuka, mzazi anasema ah, anatafuta nini ajui. Ili kwa sababu kanda hii bado hamna kipaji kilichotoka kwenda juu. Unajua mfano ukienda kama Kinondoni Temeke, utasikia hapa katoka Ajibu, hapa katoka Ndemla. Anafanya kitu fulani kwa mzazi wake. Mzazi kidogo anastuka. Kwa hiyo kanda hii mimi ndio natengeneza lazima mtoto hata mmoja atoke kwenda mbele hivi.
Kidogo njia unaiona, mwanga unauona?
Mwanga ninauona kwa sababu nakwenda sehemu mtoto anafanya vizuri, napata sifa. Unajua ukienda sehemu umeenda TFF, watoto wamefanya trial, unaomba vijana wako watatu wako vizuri, lakini ile chance sijapata. Bado nafarijika na nazidi kuongeza bidii ya kuwafundisha watoto ili nisonge mbele.
Athari ambazo unakutana nazo mpaka hivi sasa, pengine kocha ungetuambia ili na wengine wajifunze kwamba nyie mnapitia mangapi hasa mkiwa mnalea vipaji vidogo.
Athari zinakutana nyingi. Kwanza unakutana matusi, kejeli, maneno. Unakuta mtoto anakuja, mtoto anajua kipaji cha mpira, unakwenda kwenye mechi na uliana, unaumia kumtolea kuondoka naye. Mtoto anaweza kwenda kwenye mechi kwamba kabisa bwana nimekuja tu nauli umenitolea lakini mimi sijala. Unamhitaji acheze, aonyeshe kiwango chake. Inabidi utoe hela mfukoni umsaidie. Kwa hiyo tunakutana na matukio mengi sana. Yaani nafikia tunaweza kusema niache, lakini sasa kutokana ushakuwa ugonjwa wetu sisi mpira. Tunaenda na hivyo hivyo. Na mimi mwenyewe na vijana wangu watu wangu kama watatu. Huyo mmoja anaitwa Wazo, ndio kapteni ya timu ya wadogo. Yuko vizuri mno, yuko vizuri mno. Na mtamuona kwa sababu ndio kapteni.
Kocha, tactical sasa utuambie ni namna gani kiufundi, mazingira yako ya kiufundi unayaona vipi unavyowatrain vijana wadogo?
Training kiufundi iko vizuri kwa sababu mtoto namuona anapiga touch, anapiga pasi ya kwanza, anapiga pasi ya pili, anafungua. Kwa hiyo kwa sasa katika kufundisha mpira tupo nafasi nzuri, lakini tuna uhaba wa michezo. Unajua kuna vitu vingi, mtoto kambaruka koni, inaenda kana koni nyingine analuka. Lakini koni moja zoezi ukipeleka mara tatu, wewe mwenyewe unajisikia kwamba kifaa kenyewe kimoja chichi, unatoka katika mchezo. Lakini uko na vifaa vingi, unampangia mtoto mpaka unajisikia raha, anatoka koni hii koni ya pili. Kwa hiyo mtu kwenye kupiga pasi kwa mtoto pia anakuja vizuri tu. Lakini kubwa kwamba vifaa vya michezo hatuna. Kwa hiyo tunaomba mpeleke juu ili waje watuone tuna shida vifaa vya michezo na vipaji tunavyo. Na akademia ipo. Yeah.
Academy ipo? Yaani bado mpo kwenye level ipi?
Bado tupo katika level ya mpira. Tunatafuta nafasi ya kwenda juu tu.
Pengine maono yako yalikuwa ni yapi? Labda iwe academy tayari ama isajiliwe ama vipi? Kocha utatuambia zaidi. Malengo ya hapa ulipo ni yapi?
Mimi nilikuwa akademia ni fomu nishajiandaa ni sajili kabisa. Nikishasajili Nikutana na viongozi kama TEFA au TFF wanipe taratibu kwa jinsi ya kuwasaidia vijana ili jina likiwa kule hata ikiwa msaada naweza kukuona, au kuna jambo lolote naweza kwa sababu kuna timu fulani kidogo iko vizuri waje ili watoto wasonge mbele. Ni yangu watoto tuwatoe katika mazingira yalipo waende katika mazingira mengine, sababu mpira sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo nataka niwatoe kuna peleka katika sehemu nyingine kwa njia za mpira.
Kuna process hapo umeniambia kwenda TEFA, kwenda TFF, pengine mmefikia hatua gani?
Sasa hivi hatua tufikie kwamba tumeshatengeneza fomu tayari za usajili. Tunataka tuziandae ndio tuanze kuzipeleka tayari ili tuwe rasmi, kwa sababu hii ya leo ndio tumefanya uzinduzi rasmi. Kwa hiyo tunataka tufuate mtiririko ili kitu kiende vizuri.
Na tamasha la leo la Mipeko Festival, nini ambalo yani limekupa mwanga gani kama kocha?
Yaani mwanga ulionipa kwanza inabidi ni fly ni mkubwa, alafu nyinyi mliokuja mmekuja msalamu, jambo limekuwa zuri. Mmefanya jambo mpaka sasa hivi inawezekana mzazi aliyokuwa nyumbani akashawishika mtoto wake, hata akiwa ada atatoa, akiwa mbona nauli atatoa, kwa sababu umeleta faraja na mji umejaa na imefly na ile jambo. Kwa kweli mwenyewe nimefarijika kwa mwito huu na jambo limekuwa liko vizuri.
Kama kocha leo kwenye festival tumeona vijana wako wakicheza na academy nyingine ambazo zimealikwa. Pengine nini ambacho umekiona kwa vijana wako kwa siku ya leo ambapo wamepata michezo ya ushindani?
Mimi nashukuru kwanza kwa mwitiko wa akademia zilizokuja hapa, zimechoka, wengine wametoka Kawi, wamekuja hapa wamecheza na vijana wangu wamecheza. Kuna vitu nimejifunza. Mimi kwangu kwanza najaribu kuungana na wachezaji wangu siku zote. Kwanza napenda kuheshimu mpira, afu mheshimu mtu usiomjua. Kwa sababu ukicheza uwanjani inawezekana mtu akawa nje akawa anakuhitaji wewe, lakini kadri anavyokuelekeza sio kocha wako, lakini ukatoa maneno sio yule unamvunja moyo. Kwa hiyo mtu akiwa nje chochote anachokufundisha wewe muitikilie kimpira, huwezi kuja pengine atakutole pale. Kwa hiyo kuna vitu nimejifunza na ninavichukua na kwenda kuifanya kazi mazoezini.
Mimi kocha nimecheza mpira kwa miaka ya nyuma kidogo, sio sana, lakini miaka ya sasa ya zamani naweza nikasema wazazi wetu walikuwa ni wagumu sana kuruhusu sisi tushiriki michezo, wakiamini kwamba michezo fursa ya ajira ni ndogo sana. Lakini kwa upande wako nini ambacho ungewaambia wazazi wa hivi sasa?
Mimi mwenyewe nashukuru nimecheza mpira na nilikuwa winga hatari sana. Yaani ukikutana na umri wangu akisema bwana huyu, na ninaomba kila siku nipigwe sindano nirudi kwenye utoto ili faida niipate ya mpira sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi kuna faida ya mpira, lakini baadhi ya watoto na wazazi, hasa wazazi, hawaamki na lile jambo. Lakini utamkuta mzazi yupo kwenye TV, atamwangalia Ajibu, atamwangalia Ndemla na mtu mwingine, lakini kwamba mtoto wake kumpusha ndio uwanjani alipo. Mimi naulizaga kitu gani mtu anajua mpira mpushi? Sasa hii changamoto ninaichukua na festival ya leo hii nataka niifanyie kazi ili jambo lisonge mbele.
Kocha, kwa kumalizia malizia, pengine watu ambao washapita kwenye mikono yako unaweza ukawagusia hata wachache ambao kidogo wako kwenye level kama ni za kati za juu kabisa, ili tupate mwanga kocha tunayezungumza naye hapa ni wa namna gani?
Mimi ukipatika kwenda Makumbusho, kuna klabu pale inaitwa Makumbusho Combine. Kuna wachezaji wametoka mikono yangu, wengine walikwenda Simba B. Wapo pale wanafundisha Makumbusho. Naona Makumbusho pale. Sababu uwanja mmoja ndio nimeanzia pale kufundisha mpira. Makumbusho uwanja pana sekondari na msingi uwanja wa kati. Tena uwanja mbaya au mzuri. Pale ndipo naanza kufundisha mpira mimi. Kwa hiyo kuna vijana pale wametoka tena wananiheshimu hata nikutana wapi na hapo nafasi ya juu. Kwa hiyo mimi nashukuru najipongeza. Na hapa naye kijana mwingine katoka sasa hivi wako wawili, wapo Kigamboni. Wamefanya tena washafaulu tayari.
Kigamboni TFF.
Kwa hiyo ninajipa sifa na mimi tayari kwamba njia hii ipo mwingine atatoka. Wasinikumbuke, lakini ninachotaka kwamba nipate sifa ya hapa. Vijana wawili wametoka, wapo timu kubwa. Hiyo ndio nitafuta kubwa.
Changamoto ya kimiundombinu tumekuwa tukizungumza sana. Kwa upande wako hilo eneo hujazungumza kwa ukubwa zaidi. Nimesikia tu umesema uwanja huu kidogo ni mzuri kuliko hata ule niliokuwa nafundisha pale Makumbusho.
Ndio.
Kwenye eneo la miundombinu pengine ungelizungumzia na wahusika wakasikia.
Ni kweli miundombinu uwanja wetu kidogo na rafu, kwa sababu kama goli lile kule kuna stadium mtu goli tunalisema lile baya kwa sababu pana mashimo mashimo. Ukifanya mistake beki au kipa umefungwa. Sasa tungepata grader likaja likasawazisha ile level ikawa safi, mazingira yanakuwa mazuri ya uwanja. Ni uwanja mzuri kabisa, lakini kuna stage ya utembei upande mmoja hauko vizuri. Kwa hiyo naomba viongozi wa kiserikali jambo walichukue, watupige grader hapa, mali iendelee vizuri, kwa sababu vijana kama hao unakuta muda kama ule wako hapa, basi wana vitu vingi vya ajabu ambavyo tumekuja katika mpira. Kwa hiyo mpira ni ajira, pia ni maisha.
Kocha, tupe figa ya zamani na sasa kwenye tasnia ya michezo.
Sasa hivi michezo iko juu. Michezo iko juu sana, kwa sababu zamani ilikuwa taarifa uzisikie taarifa habari kwenye radio au sehemu nyingine, lakini sasa hivi kwenye simu unaona tena kwenye simu sasa hivi ndio zaidi unaona matukio kila kitu. Sasa hivi mchezo sasa hivi uko huru na unahamasisha kwa sisi makocha, ila baadhi ya wazazi wanashindwa kuelewa. Yaani ugonjwa leo kwa nini kama ingeelewa Singida yote sasa hizi kuna timu kubwa hapa. Lakini nashukuru kwa support hii mliokuja nayo leo, naomba ili jambo lifanyike ili kiwango cha hapa kibadilike na mazingira yabadilike, tuna nafasi nzuri namna hii.
Sawa kocha, tukushukuru sana na hongera sana kwa hatua ya leo kushiriki kwenye Mipeko Festival na ni jambo kubwa na limefana kweli kweli.
Mimi nashukuru, nasema asanteni sana na nitawalika tena kwenye bonanza lingine muone mbadiliko ule na huu na utofauti sasa hivi.
Shukrani sana kocha.
Asante sana, asante sana.